Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna huyu anajiita Bing Miss Lee amekuja bwana hapa kwa Mange Kimambi na kumwombea msamaha Zuchu kwa hiki ambacho Mange Kimambi bwana anakuwa anakiandika kila siku kuhusu Zuchu na kumuita majina ajabu ajabu na vitu kama hivyo, ambako Mange Kimambi kwa sasa amesema kwamba Zuchu kiukweli anapitia wakati mgumu sana. Diamond Platnumz na familia yake wanampitisha kwenye wakati mgumu sana Zuchu. Zuchu anapitia wakati mgumu sana pale kwa Simba la Masimba. Sasa kuna huyu hapa anajiita Bing Miss Lee amekuja na kusema, Mange, tunaomba umsamehe huyu binti kama alikukosea jamani, mimi najisikiaga vibaya sana nikiona Zuchu anaandamwa. Anasema naye ni binadamu jamani, muoneni huruma mtoto wa mwanamke mwenzenu. Anasema kila mtu ana mapungufu yake jamani. Huyu akaja akasema kwamba anamfungua macho na masikio, so muache Mange Kimambi afanye kazi yake kwa huyo binti. Huyu akaja akasema huko too much emotional. Pia muonee huruma Mange Kimambi, atakosa hela, maana hii ndo kazi yake. Kwa sababu kwamba anamwandama mno jamani, amuache, maana kila mtu ana maamuzi yake. Huyu akaja akasema kwamba hiyo kusemwa ni jambo la kawaida kwa masuperstar wote, yeyote yule. Ukiona unasemwa sana ujue una nyota, na hata kina Beyonce wanasemwa tena mambo mabaya mabaya, sembuse yeye. Alafu bad publicity is still publicity. Anasema huku kusema pia kuna manufaa kwake, anajiongezea fan base yake kutoka sehemu mbalimbali. Kwa sababu kwamba we uoni anamsaidia, unakumbuka Diva the Boss kwa mganga alivyo kuwa haoni asikii. Diva the Boss kaja kumsanua mie simuonei huruma cause kaingia kwenye mapenzi na bosi wake kajitakia. Diamond mwenyewe ni mtu ambaye anapenda wanawake, yeye angefocus na muziki wake, angekuja kuolewa na mtu wa maana kuliko hata huyo Simba la Masimba.